NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
Wa mana wa a'ta wa arshada wa hada wa adhaka wa abka. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Enyi ndugu zangu katika Uislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tambueni ya kuwa siku ya Eid ni alama ya dini yetu na ni alama katika alama kubwa za dini yetu ambayo inajulisha hii ndiyo dini yetu. Na yeyote ambaye atafanya maovu ndani ya siku ya Eid, maana yake anaichafua alama hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Siku ya Eid ni siku ambayo Waislamu tunatakiwa tujumuike, tufurahike kwa njia za halali ili tupate kuwateka wale ambao sio Waislamu kuja katika dini yetu kwa kuona zile mila zetu na zile tabia zetu na ule Uislamu wetu ulivyo ndani ya Eid tukufu. Na Eid ndiyo mnasaba mkubwa katika Uislamu, munasaba ambao unaonyesha furaha na unarejesha furaha na unarejesha mashikamano na unarejesha upendo, munasaba ambao unawakusanya watu katika kitu kimoja. Kwa hiyo katika siku ya Eid ni siku ambayo watu wanatakiwa wafurahike, washikamane, waungane, kwa sababu hii ni neema na ni munasaba ambao unatuletea sisi furaha kuliko mnasaba wa aina nyingine yoyote ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam, qadima an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-Madinata, Mtume alikwenda katika mji wa Madina. Walahum yawmani yalabuna fihima, watu wa Madina walikuwa wana siku mbili ambazo wakicheza ndani ya siku mbili hizo na wakifurahi ndani ya siku mbili hizo. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, qad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni badala ya hizo siku mbili ambazo mnacheza na mnafurahi, basi Allah amekubadilishieni na amekuleteeni siku mbili nyingine, minhuma khairan minhuma, ni bora kuliko hizo ambazo mnacheza na mnafurahi nazo, ni Eidul Adha na Eidul Fitr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapa kwamba khairan minhuma, ni bora kuliko hizo mbili mnazocheza. Maanake hii inajulisha kwamba hizi siku mbili ni siku adhimu, ni siku kubwa kabisa ambazo zinatakiwa zitukuzwe kwa Waislamu, na ni siku ambazo Allah anatakiwa zaidi atajwe, atukuzwe, watu wafanye takbira kwa wingi, wamdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na haimaanishi katika Uislamu kwamba siku za Eid ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, watu wasifanye furaha, wasifurahike kwa kucheza na watoto wao, kwa kuwapeleka watoto wao sikukuuni. No, katika Uislamu inamaanisha furaha kubwa ambayo inatakiwa ipatikane kwa njia ya halali. Watu wafurahike, watu waende na watoto wao, lakini waende katika sehemu zenye stara, sehemu ambazo zimesalimika na miziki, magoma, sehemu ambazo hakupatikani ndani yake mambo yanayomkera Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kuwaona Waislamu wamekusanyika katika sehemu ambayo wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi siku mbili hizi tunatakiwa tuzitumie vizuri. Na katika jambo ambalo linajulisha kwamba michezo inafaa lakini ya halali katika siku hizi ni Bibi Aisha anasimulia kwamba anasema siku moja aliwaona Wahabeshi, watu wa Ethiopia ambao tunaita kwa zama zetu watu wa Ethiopia, Wanacheza michezo yao ya kupigana silaha kwa michezo, manake michezo ambayo inafaa. Bibi Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba na mimi nitazame. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa, tazama. Mtume kamruhusu Bibi Aisha atazame. Bibi Aisha akakaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaangalia ile michezo mpaka alipochoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umechoka tayari kuangalia? Bibi Aisha akamwambia naam, ndiyo nishachoka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda zako. Hii inajulisha kwamba iko michezo ambayo inafaa watu wakutane katika siku ya Idi waifanye, wala sio wakae waende disco, waende kwenye mabaa wakafurahike kwa ulevi na kwa vitu vingine, kwa sababu hivi vyote hivi ulevi nini vinaleta furaha, lakini furaha isiyodumu. Lakini ukiangalia siku hizi watu wakikaa katika siku kama hizi za Idi, watu wakikaa na wakashikamana na wakatembeleana jamaa kwa majamaa, na wakawa kila mmoja akimtembelea mwenzake anamtabasamia, anampa bishara njema, anaongea naye kwa uzuri, utakuta hapa inapatikana furaha yenye kudumu, na utakuta mioyo ya baadhi ya watu inalainika, kwa sababu siku hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa sababu ya furaha, lakini furaha iliyokuwa ya halali, sio furaha ambayo ina ndani yake yanapatikana maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natambua ewe mwanadamu kwamba hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anakuruzuku wewe uikute. Pengine kati yetu sisi hapa kuna wengine kesho hawatofika, lakini yule ambaye atafika katika siku ya Idi basi anatakiwa aitumie siku hii vizuri, azidi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, awatembelee ndugu zake, afanye mambo ya kheri na azidishe sana mambo ya kheri. Hakika siku hii ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza yaumul qiyama. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, 'anil na'im. Thumma, Allah anasema thumma latusalunna, kisha kwa hakika mtaulizwa, yawmaidhin, yawmal qiyama, 'anil na'im, kutokana na neema ambazo Allah amewaruzuku. Siku hii ni neema, na ukitaka kujua kama siku hii ni neema, angalia wangapi wanatamani kufika yaumul Eid na hawajafika. Wewe ambaye utaruzukiwa kufika, jitahidi na jilazimishe katika kufanya ibada, na wala usiwe katika wale ambao wameyafanya matamanio yao kuwa ndiyo miungu. Watu hawa ambao wanayafanya matamanio yao kwamba wanayaendekeza matamanio yao, wanayaabudu matamanio yao, kila wanachokitamani katika maasi wanayafanya, basi watu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yaumul qiyama hawana wakili, hawana wakili ya mtu ambaye atawakilisha, hawana mtu ambaye atawatetea, hawana mtu ambaye atawadhamini yaumul qiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema araaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila. Umemuona, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio yake kwamba ndiyo miungu, anayaabudu matamanio yake. Afa anta takunu alayhi wakila, je wewe ndio unakuwa wakili wake? Je wewe ndio utakayemwakilisha? Kwa hiyo katika siku ya Idi siyo siku ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi katika siku ya Idi huwa wanaacha swala, na wanaacha swala kwa kisingizio cha kuwa siku ya Idi kuna pirika nyingi, lakini sivyo hivyo. Mtume swalla salam kakataza kuacha swala, na Mtume swalla salam anasema man taraka salata mutaammidan, atakayeacha swala kwa maksudi, faqad bara'at minhu dhimmatullah, mtu huyu dhima ya Allah, ulinzi wa Allah utakuwa umemuondokea, utakuwa umemkimbia, utakuwa umemwepuka mtu ambaye atakuwa anaacha swala. Kwa hiyo katika siku ya Idi pasiwe na pirika ambazo zitakupelekea wewe kuacha swala. Ndugu zangu katika Uislamu, katika madhambi ambayo yanafanyika sana katika siku ya Idi ni wanawake kutoka vichwa wazi. Sawa, ikiwa mtu Yule mwanamke ni mkewe au mama yake au dada yake au mwanawe wa kike. Almuhimu, wanawake wengi katika siku ya Eid huwa wanatoka vichwa wazi, hawajajistiri, na jambo hili linasababishwa na usimamizi mbovu ambao unakuwepo ndani ya nyumba. Na jambo hili pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea kuwa na usimamizi mbovu ndani ya nyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, zilindeni, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun, moto ambao una malaika ambao wanaosimamia malaika, ghiladhun, wakali, shidadun, wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa kile anachowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kile walichoamrishwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi waumini tuwe na usimamizi mzuri juu ya nafsi zetu na usimamizi mzuri juu ya wale wote waliotuzunguka katika majumba yetu. Hadha wasallu wasallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salam alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir allahumma jami'a a'da'i al-haqq wad-din. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma istakhlifna fi ardika kama istakhlafta man qablana min ibadika al-mu'minin wa makkin lana dinana alladhi irtadaytahu lana wa abdilna bi khawfina amna wa bidhullina 'izza wa bifaqrina ghina wa bitashattutina wahda wajma'na ala kalimatik wa alif bayna qulubina bi ta'atik. Allahumma inna du'afa'u faqawwina wa inna adillau fa''izzana wa inna fuqara'u faghnina. Allahumma aghnina bihalalika 'anil haram wa bita'atika 'anil atham wa bika 'amman siwaka ya Allah ya dhal jalali wal ikram. Allahumma khallis al-masjid al-aqsa wa sa'ira bilad al-muslimin min arjas al-qawm al-kafirin waj'alha fi aydi ibadika al-mu'minin alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.